Ni kwa nini watu wengi wanakwama katika maisha? Watu wengi wanakwama kwa sababu ya kuto kuzingatia hizi kanuni nne ambazo zitawasaidia kufikia kule wanakotamani kufika ama kuondoka hapo walipo. Jambo la kwanza ni lazima uwe na connection. Kama ukikosa connection, ukikosa muunganiko ama kuunganishwa na watu, lazima mambo yako yatakwama, hautatoka hapo ulipo. Watu wengi wamekufa na maradhi kwa sababu walishindwa kuwajuza watu wengine ili kupata msaada ama kupata matibabu. Lakini pia wapo watu wengi walikufa na ujuzi walionao kwa sababu walikosa connection ya kuambia watu kwamba mimi nina ujuzi fulani na wakafa nao. Lakini pia wako watu ambao kwa kuto kuconnect na watu walitengeneza bidhaa ama walibuni vitu vikakosa kupelekwa sehemu zingine kwa sababu ya kukosa connection. Ndio maana leo biashara imekuwa ni biashara inayokwenda zaidi biashara mtandaoni. Watu wengi leo wanafanikiwa, wanafikia malengo, wametoka hapo walipo kwa sababu ya teknolojia. Kwa sababu teknolojia imeleta msaada wa kupeleka habari na kuleta habari, hivyo watu wametumia mtandao kama njia ya kupasha watu vile walivyo navyo ama wanavyovihitaji. Hivyo basi, nakushauri lazima uwe na connection na watu. Kuna msemo wa Kiingereza unasema don't die alone, get connected. Kwa hiyo ukiwa na connection na watu, mambo yako yatakwenda. Jambo la pili, usiogope kutake riski. Kuna wakati unatakiwa ujaribu hata kana kwamba unahisi kwamba utapoteza. Watu wengi wameshindwa kuingia katika biashara ama kufanya jambo fulani kwa kuhisi kwamba yawezekana hicho wanatamani kufanya kikawaletea shida. Mtu anaogopa kulima nyanya kwa kuhofia hali ya hewa kwamba yawezekana mvua zitakata. Mtu anaogopa kununua bidhaa fulani ambayo ni bidhaa ya riski, labda matunda, akihofia yawezekana akakosa soko huko anakokwenda kwa kuhofia kwamba yawezekana kwa sababu ya ugeni akakosa wateja. Lakini natamani sana uteki riski. Watu wengi leo wameweza kufanikiwa ama kuondoka walipo kwa sababu ya take riski. Kuna watu wana michezo, watu wana masumbwi, watu wanaofanya mazoezi ya viungo, sarakasi, waliamua kutake riski, wakaamua kufanya viungo vyao vinyumbuke ambavyo kiasi kwamba wewe ukifanya huwezi. Kwa hiyo nakushauri hata wewe pia, ikiwa utatamani kutoka hapo ulipo, lazima ukubali kuteki riski. Lakini jambo la pili, jambo la tatu ambalo natamani ulifanye katika maisha ni swala la kuwa na malengo, kuwa na clear goal. Watu wengi wameshindwa kuwa na malengo yanayopimika, malengo yaliyo wazi, hivyo ikapelekea kwenda bila utaratibu. Na kutembea ama kufanya jambo bila malengo ni kupoteza muda na kupoteza mwelekeo. Maana mwisho wa siku, kwa sababu huna malengo, ukiona umepitia uzoefu fulani, mkwamo fulani, umepitia changamoto fulani, wengi huwa wanakata tamaa na kurudi nyuma. Mimi ninakushauri, kama unatamani kufikia njozi, lazima uwe na malengo. Malengo ni kama dira, na malengo lazima yafikike, aidha yakaribia kufikika ama uvuke hapo ulipokusudia kufika. Malengo yatahitaji rasilimali fedha, rasilimali mtu, lakini yatahitaji rasilimali watu, rasilimali fedha, lakini pia malengo yatahitaji muda. Lazima uwe na muda na malengo lazima yapimike. Hivyo kuwa na malengo ya muda mfupi ama malengo ya muda mfupi yatakusaidia wewe kufika katika lengo kubwa. Hivyo kama ni fedha, labda unahitaji fedha, sema kufikia mahali fulani wewe umepata kiasi fulani cha fedha kisaidia jambo fulani. Lakini pia lazima kama ni rasilimali watu, ujue katika kufikia jambo fulani nahitaji watu fulani. Labda ni wataalamu fulani, nahitaji nguvu kazi fulani. Lakini pia muda, kila lengo dogo dogo lazima ulipe muda, ili kwa haya malengo madogo madogo ya kusaidia kufikia lengo kubwa. Na kanuni ya nne ambayo watu wengi hawakuifuata hata wakafikia mkwamo ni kupenda kuwa katika comfortable zone. Kuwa too comfortable. Kwa hiyo kuna wakati inatakiwa ujitume, usilale. Kuna mama mmoja alisema tu hivi karibuni, nimesikia akisema kwamba mtu aliyetumwa pesa halali, wewe umetumwa pesa unalalaje? Hivyo lazima uamue kupambana kufikia kule unakotamani kufika, lazima upambane. Usipende kuwa katika comfortable zone, usipende kurelax.
Usipende kutaka vitu vyepesi vyepesi. Katika ulimwengu wa leo biashara ina ushindani mkubwa. Kama ni kitu unatamani kufanya kinahitaji ushindani. Kwa hiyo ukitamani kuwa sehemu ile ile tu, usipotamani kuumiza kichwa, usipotamani kujaribu kuboresha, wako watu wanaangalia wewe unachokifanya, wanakifanya kiwe bora zaidi. Hivyo watakunyang'anya wateja, watahama, watakukimbia kwa sababu ya kupenda wewe kuwa katika comfortable zone. Kwa hiyo haya mambo manne ukiyazingatia utafikia malengo na utaondoka hapo ulipo katika huo mkwamo.